Kumbukumbu la Torati 8:18. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Ili kufanya mambo unahitaji nguvu. Ili kufanikiwa unahitaji nguvu. Ili kuomba na kwenda viwango vingine unahitaji kutumia nguvu. Haleluya. Maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Ehe, ili alifanye agano lake kuwa imara. Kwa hiyo Mungu anapoachilia mafanikio kwako, anachokitaka ni kufanya agano lake kuwa imara. Anachokitaka ni heshima yake kuinuliwa. Anachokitaka ni jina lake kuinuliwa. Anachokitaka ni yeye aonekane. Anachokitaka ni yeye ajulikane. Naongea na mtu aliyeweka chombo chake pembeni. Naongea na mtu ambaye ana wakati mwingine Mungu anampa, lakini anasema ndio nimeuza leo 10,000, lakini hii 1,000 acha tu niongeze kwenye mtaji, nitamtolea Mungu kesho. Uwe na uhakika kweli utaongeza, lakini biashara itadumaa. Kwa nini? Ukiuza 10, 1,000 ya Mungu peleka madhabahuni. Habari ya 9,000 unaoenda kuongeza kwenye mtaji, Bwana ana namna ya kuongeza ndani yake. Bwana ana namna ya kuongeza ndani yake. Nikuhakikishie tu, hatuli kile tulichonacho na tulichofanyia kazi. Ndio maana kuna wengine ambao wanapoanza kuchukua hatua, Mungu anaanza kwenda nao. Mungu akakutana na wakoma 10, akawaambia nendeni kajionyesheni kwa makuhani. Biblia inatuambia walipoanza kwenda kujionyesha kwa makuhani, wakafanyaje? Wakatakasika. Bwana akupe neema unapochukua hatua kwenda kufanya mambo makubwa. Bwana aende pamoja nawe kwa jina la Yesu. Neema ya kufanikiwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kuinuliwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya maongezeko iwe juu yako kwa jina la Yesu. Walipoanza kwenda wakatakasika. Aha. Kwa hiyo kama kuna waliobaki pale Yesu alipo akisema Yesu niguse, hawajapokea uponyaji. Kwa nini? Mungu anataka uchukue hatua. Walikuwepo wakoma wanne katika mji wa Samaria, wakakaa katika lile lango kwa muda mrefu. Wakasema sasa tuna njaa na tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo bora tuchukue hatua kuliko kukaa tufe na njaa. Wacha tuchukue hatua. Wakituua ni sawa tu, maana hata tungebaki hapa ni sawa, tungekufa. Kila walichokuwa nacho wakaacha chini, kwa sababu wanajua nini? Jeshi limekuja. Ninamwombea mtu mmoja hapa, anapoenda kuchukua hatua, hiyo miungu ya kwenu, hiyo miungu ya familia, hiyo madhabahu iliyokuzuia, hao waganga wote, hao wachawi wote, hiyo nguvu ya giza, hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya kutokusubutu, hiyo roho ya hofu, hiyo roho iliyosimama miaka mingi kukuzuia usichukue hatua. Unapoanza kuchukua hatua, kila mshami aliyesimama mbele yako akupishe kwa jina la Yesu, akupishe kwa jina la Yesu, akupishe kwa jina la Yesu. Apishe maisha yako kwa jina la Yesu. Apishe watoto wako kwa jina la Yesu. Apishe afya yako kwa jina la Yesu. Ninaona watu wanaopishwa kuanzia jioni ya leo, kuanzia jioni ya leo. Hayo magonjwa yakupishe, hiyo mauti ikupishe, hizo kamba zikupishe, huo uharibifu ukupishe. Sema nipishe. Walipochukua hatua, Biblia inatuambia walipoanza kwenda, Mungu akaenda pamoja naye. Mungu akiwa pamoja nawe utapita, lakini utavuka. Mungu akiwa pamoja nawe utakwenda kwa ushindi. Wale walipoingia kwenye mji wakasema, hey, mbona hakuna mtu? Wakaanza kuokota nyara, wakaanza kuchukua kila kitu kilichokuwa pale. Wakarudi kwa mfalme wao kule Kenya, wakamwambia, ni Samaria sasa, kwa kunaitwa Samaria. Wakamwambia tumekuta hakuna kitu, tumekuta wote wameondoka. Kwa hiyo Wakenya wote, kwa sababu wakaingia wapi? Wakoma wanne walipigana vita pamoja na Bwana. Ninaongea na mtu hakuhitaji risasi, hakuhitaji bunduki, hakuhitaji msomi, hakuhitaji, ilihitaji nguvu ya Mungu na nguvu ya uthubutu ya watu wanne kuamua ya kwamba ninakwenda. Inahitaji uchukue hatua, sio uangalie vizingiti, sio uangalie wanaosema uwezi. Wewe umekaa jiko lako linakuangalia hivi, nikuue nikuache, alafu unasema nalo naliangalia. Umekaa nalo miaka mingapi? Haleluya. Naongea na mtu umekaa, wamekusema miaka yote kwamba utakuwa kama wao, na wewe unasubiri uwe kama wao.
Shikilia, angalia, wengine wamebakia na maneno tu kwamba mamangu alisemaga sitakaa nifanikiwe. Kama neno la mama yako linaweza likasimama na kusema hutakaa ufanikiwe, wewe umeapply neno gani la kimungu? Wakasema tukikaa hapa tutakufa, lakini ni bora tuchukue hatua. Ni bora tuchukue hatua. Ni bora tuchukue hatua. Ni bora tuchukue hatua. Ni kweli wanangu wamefanana na watoto wa baba mkubwa, na kwenye hii familia waoagi, na kwenye hii familia wawezagi kukaa bila pombe, lakini bora tuchukue hatua. Kuna watu wamewekewa zuio, wakaambiwa utafika paka hapa lakini hautavuka, na hapo mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Hawa watu ni kama wamefungwa na kamba za mauti, ni kama wamefungwa na roho za mateso. Kila anapopiga hatua akifika juu anarudi pa. Kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29 na 30 anasema, e nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hakuna atakayekaa kwenye kiti cha Daudi akastawi. Maana yake ni nini? Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Hata kama huyu mtu atajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, anaporudi kwenye ardhi ya pale kwao, inasema hatafanikiwa, hana watoto, hatastawi. Kwa hiyo anarudi zero, afanane na wale wengine. Nasema kama ardhi imeandika juu ya watoto wako katika semina hii, lazima iandike kiuzima kwa jina la Yesu. Lazima iandike mafanikio kwa jina la Yesu. Lazima iandike kuinuliwa kwa jina la Yesu. Wengine hata wakipata hela hawaruhusiwi kutumia. Ana hela lakini ana kiatu kimepinda, yani anavaa yebo yebo tofauti. Lakini ukiangalia ndani yake, mbona huyu mtu kama ni kweli anakosa hela ya kununua yebo yebo? Lakini ardhi imeandika hata kama utamiliki hautakaa utoboe. Wanamiliki mamilioni ya pesa lakini wanakuwa kama wasio na pesa. Wanamiliki mamilioni ya pesa lakini inafika wakati wa kutaka kusaidia, shetani yuko radhi zile pesa ufe nazo zisionekane. Ndio maana wengine anaweza akawa na kiwanja Lengijave, maeneo ya maji ya chai, maeneo ya Usariva, lakini wakati anakufa hakuna hata mwanafamilia yake mmoja anayejua vile viwanja. Kwa nini? Ufahamu wake ulizuiliwa asiweze kuonyesha hazina za gizani ili wengine wasiendeleze utajiri. Wako tayari wote mfe katika mazingira hayo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ni lazima tutoke kwenye vifungo vya namna hiyo. Ni ardhi inaweza kuandika zikamfunga mtu kabisa. Ndio mtu unakuta alikuwa ni diwani mzuri, alikuwa ni mbunge mzuri mahali, alikuwa ni waziri mzuri, lakini ukiangalia maisha yake ya huku mwishoni, au ghafla tu kamepita kaupepo kadogo tu, kaupepo kadogo kamempeperusha, kamemtoa kwenye nafasi kubwa yote mpaka chini. Kwa nini? Kwao iliandikwa hakuna atakayeketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi akastawi. Kiti cha enzi cha Daudi sio kiti cha kama kile. Ni kiti cha utawala. Ni kiti cha umiliki. Kama hakuna atakayeketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi akastawi, andika hana watoto. Anaweza akawa na watoto 10, lakini hakuna hata mmoja anayeona huyu ni mama. Ni kama tasa. Hawapo kwenye familia zetu. Unampigia simu naumwa, anawaza, anawaza. Wako radhi kusikia mama yako ni mchawi, lakini hawapo radhi kusikia mpelekee mama yako sukari. Wako radhi kusikia mama yako ni mbaya, baba yako ni mbaya, lakini hawapo radhi kusikia kwamba baba yako alikusomesha. Wako radhi kuangalia ubaya wa adui, adui anautamka, na wako wale wanaochochea wanakuambia lakini kweli Dingi hafai, Dingi kweli ni mkoloni, Dingi kweli hamna kitu, lakini hawapo radhi kusikia ya kwamba baba aliwahi kukubeba, mama aliwahi kukusaidia, aliwahi kukuvusha hapa, aliwahi kukubeba hapa. Naongea na mtu aliyoko hapa ambaye ardhi imeandika uharibifu. Bwana akutoe hapo kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu inaweza kukutoa hapo kwa jina la Yesu. Na ndio maana anasema Ayubu 38:11 anasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapo mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Maana yake kuna watu ambao wanafika mpaka mahali pa mafanikio hawawezi kupita. Mawimbi yao yaletayo yanazuiliwa. Mawimbi yaletayo ni ile neema ambayo Mungu ameamua, ni ile biashara unayoamua kufanya, mawimbi yanakamata, unarudi kama hujawahi kufanya. Ni ulikuwa mmiliki mkubwa wa vitu, mawimbi yanapita, kila ulichokifanya hakionekani tena. Na ndio maana anasema utafika mpaka hapa lakini utapita. Wewe huoni hilo ni zuio?
Kuna watu wameandikiwa hawatapita, na ndio maana nipo hapa kusema kwa msaada wa mbingu, kwa mamlaka ya kiungu ya Mungu iliyoko juu yetu, lazima mtu mmoja atoke kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya madhabahu hii lazima utoke na watoto wako kwa jina la Yesu. Lazima utoke na afya yako kwa jina la Yesu. Anasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Je, umetangaza mapambazuko yako? Aha, waovu wakumutwe, wakatiliwe mbali. Biblia inatuambia waovu sio wabembelezwe, wafanyaje? Wakumutwe, wakatiliwe mbali. Wachawi hawawezi kupenda hilo neno, na ndio maana unatakiwa ukumute, wakatiliwe mbali. Kama ni wa Mungu, Mungu anajua namna ya kumhifadhi Yona, lakini kwenye merikebu atoke, vinginevyo mtazama nyie na Yona. Kwani Mungu hakumuhifadhi Yona? Lakini ukipita kwenye njia yangu na kukumuta na ukatilie mbali. 2026 lazima nimiliki hiki, lazima ndoa yangu iwe ya amani. Yaani bado ni asubuhi ya 2026. Je, umeamuru? Je, umetangaza mapambazuko yake? Je, umetangaza namna hii mwaka huu unavyotaka iwe? Je, umetangaza ya kwamba sitalia tena kwa Sara? Je, umetangaza sitaacha watoto wangu kwa adui? Je, umetangaza sitalala kwa njaa? Kama adui anatangaza ya kwamba aendelee kuishi kama alivyoishi miaka yote, wewe umetangaza nini? Anasema umetangaza nini? Wenzetu wanalala masaa 24 wakiomba tu, miungu, miza madhabahu ziendelee kuchochewa moto. Wewe umetangaza nini mbele za Bwana? Au umelala tu ukaamka ukasema nitaombewa? Lazima utangaze, lazima useme, lazima uumbe, lazima usukume. Hata katika kuzaa kitu, wamama wanaambiwa kazana, kunywa uji, endelea kunywa chai, wapate nguvu ya kusukuma kizaliwe. Hata hayo mafanikio yako lazima upate nguvu usukume kizaliwe kwa jina la Yesu. Naona watu wakuu, ni wakuu kabisa, tena wana karama kubwa ya kiungu. Nyamaza kimya mbele za Bwana. Hilo shimo, hilo gereza, au walinzi waliowekwa, ribo shata mbili hiyo, mbili hiyo, mbili hiyo, ndio nguvu ya Mungu inaanza kupita. Nguvu kuna mwingine anaanza kuisikia hiyo nguvu kwenye mikono yake. Sema Yesu, sema Yesu, endelea kuita, endelea kuita, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, saidia huyo mtoto, saidia huyo mtoto, huyo ni shujaa, huyo ni shujaa. Saidia huyo mama, saidia huyo mama, rarara, saidia huyo mama, ni shujaa, ni shujaa. Malaika kamata, leta hapa, malaika kamata, anaachiliwa, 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 anaachiliwa kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Fire on you, fire on you, fire on you. Achia kwa haraka, achia kwa haraka. Ribo shata, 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 ribo shata,